Mama shikamoo.
Marahaba baba, ujambo?
Si jambo mama yangu. Habari za siku yenu hii ya leo kabisa.
Nzuri nzuri kabisa, siku yetu ni nzuri, tuna furaha.
Lakini nimeona mama yangu umekaa nje, hujaingia ndani huko ambapo Mama Samia Suluhu yuko ndani, makamu wa rais.
Nafasi ndani haitoshi, wanawake tuko wengi, ukizingatia ni Dar es Salaam nzima. Tuko wengi mno, yani kiasi kwamba humo ndani hapatoshi, na ukizingatia na hii corona, wengine inabidi tukae nje. Tuko nje huku tunapigwa upepo, lakini tuna imani na mama yetu anachokifanya huko ndani. Maana tunajua mpango wake ni kutetea wanawake.
Siku yenu muhimu hii, siku ya wanawake duniani, wewe kama mama unaitumiaje?
Yaani siku ya wanawake duniani. Yaani kwanza kitendo tu cha kutambuliwa wanawake kwamba tuna siku yetu. Yaani naona kama tumeheshimiwa sana. Maana mama ni kila kitu. Mama bila mama na wewe usingekuwepo. Kwa hiyo mama bwana ni kila kitu. Tunashukuru Mungu, yani viongozi kuitambua hii siku ya wanawake. Ni siku nzuri sana, inatukumbusha mambo mengi. Tunakumbuka hadi leba, tunakumbuka kwamba tunathaminiwa. Kwa hiyo ni jema sana.
Wamama mkiwezeshwa mnaweza.
Yani ya kusema tukiwezesha tunaweza, hata kujiwezesha tu wanawake tunaweza. Ingawa tunahitaji sana pia mawazo ya elimu ya juu zaidi ili tuwezeshwe, tuweze kuyashinda haya maisha ambayo ni magumu. Lakini tukisimama wanawake pia tunaweza. Hata bila kuwezeshwa tunaweza. Ili mradi tumepata maisha ambayo, mawazo ambayo ni ya kutuelimisha zaidi ili tutoke hatua hii kwenda hatua nyingine. Lakini tunaweza.
Changamoto kubwa kabisa ya nyinyi wakina mama kwenye utafutaji wa maisha ni ipi?
Changamoto ya kwenye maisha ni kwamba yani kijinsia kwanza tunadharauliwa. Tunaonekana hata kama tunatafuta maisha, hata tukiwa ndani ya ndoa tunaonekana hatuna mchango wowote. Ukizingatia hata kama mmetafuta mali na mme wako, yeye anaona wewe huna haki. Kwa hiyo changamoto tunayokutana nayo wanawake ni ile kutokuthaminiwa na ndoa. Yaani kutokuthaminiwa kwamba na sisi tumekuwa na mchango ndani ya familia zetu, ndani ya ndoa zetu. Kwa hiyo ndio changamoto mojawapo katika utafutaji, wanaume wanatudharau sana. Yaani hawajui kwamba sisi tunaweza tukawafanyia mabadiliko katika maisha yao pia. Ndio changamoto kubwa.
Wewe kama mwanamke, kitu gani ambacho unaweza kubadilisha ndani ya nyumba ukiwa na mume wako?
Natakiwa nitambuliwe hata kama tumechuma mali mimi na yeye. Tusiweke migogoro kwenye zile mali tulizochuma, kwa sababu yani natamani nitambuliwe. Yani hata kama mmenunua viwanja vitano, basi kiwepo kiwanja ambacho kitaandikwa hata jina langu peke yangu, kwamba angalau kile kiwanja, kwa sababu sasa hivi wanawake tunawezeshwa na mabenki, tunawezeshwa na taasisi mbalimbali, ionekana hata basi mimi mwanamke na mimi naweza nikachukua document nikazipeleka sehemu husika nikawezeshwa, kwa sababu imesimama kama mwanamke. Ukizingatia wanawake tunapewa riba ndogo. Sasa unakuta mwanamume kila kitu anataka kung'ang'ania, na ninavyoongea hapa nina mfano halisi wa kwangu mimi mwenyewe. Nina nyumba zaidi ya 8, lakini mwanamume anasema zote ndo anazishikilia, mimi siwezi kuzishikilia zile nyumba. Kwa hiyo hata document, hata kama nilinunua mimi kiwanja, anataka niandike jina lake, au kama sio jina lake niandike Mr and Mrs. Sasa hicho kitu mimi naomba kama mkuu wetu aliyeingia leo hapa Samia Suluhu, kama anasikia, kama litamfikia ili ambalo mnanirekodi siku ya leo. Yaani kwa kweli wanawake tunanyanyasika. Mimi ni mfano halisi kabisa. Mume wangu ananishtaki kwa sababu nimeuza shamba, nimelipia watoto na watoto watatu wamemaliza chuo kikuu kwa ajili ya kuwalinda mimi mwenyewe na kuwasomesha mimi mwenyewe. Kwa hiyo Samia Suluhu kama anasikia na atapata hii taarifa, atapata hii taarifa.
Kwa hapa kwenye mti hapa nahoji mama moja hivi.
Tunaomba tusaidie sana ndani ya ndoa tunapochuma mali, na sisi tuwe na asilimia zetu ambazo zinatambulika kwamba tumekuwa na mchango. Ndio.
Kwa hiyo umeniambia una nyumba ngapi? 5, 8?
Tuna nyumba 8 na mme wangu.
Hizo nyumba 8 zote wewe na mume wako. Kwa hiyo mwanaume wako anang'ang'ania kwamba nyumba zote ziandikwe majina yake, wala sio wewe, huhusiki kabisa.
Yaani ana nyumba 8 na anasema kwamba nyumba zote hata kama nikinunua mimi kiwanja anasema kiandikwe Mr and Mrs. Yeye akinunua kiandikwe Mr peke yake.
Kwa hiyo
Sasa huo ni unyanyasaji wa jinsia.
Kiwanja ukinunua kwa hela yako, anataka kiandikwe Mr. and Mrs.
Yeah. Kiwanja nikinunua kwa hela yangu kiandikwe Mr and Mrs. Tukinunua mimi na yeye kiandikwe, yani nikinunua mimi kiandikwe Mr and Mrs. Akinunua yeye kiandikwe jina lake peke yake. Sasa huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Natakiwa kitu ambacho na mimi nimenunua nikiweke mimi kama mimi, ili na mimi niweze kutambuliwa na taasisi mbalimbali kwamba nina uwezo kumiliki na kuwezeshwa pia kupitia zile document.
Mama, watazamaji wangependa kufahamu unaishi wapi Dar es Salaam hapa?
Mimi naishi Kibamba, njia panda shule. Yeah.
Mambo haya yanapokuwa yanakukumba mama, uwaga unapeleka malalamiko sehemu yoyote ile ama unaamua tu kuugulia moyoni?
Yaani tunaugulia moyoni kwa sababu hata sheria hatuzijui. Yaani sheria hatuzijui kabisa wanawake. Kwa hiyo kwa hilo tena tuwe na madarasa ambayo tutakuwa tunafundishwa kama wanandoa kwamba na sisi tuna haki kwenye kile tunachokichuma na waume zetu kukisimamia, sio yeye. Hata aoe mke mwingine anasema bado ni mali zake yeye. Hata afikishe wanawake wangapi anatambua anasema kwamba ni mume wake, ni mali zake mwenyewe.
Pita kule wewe, acha kwako.
Sasa hiyo inatuumiza. Kwa hiyo hata mali ulizochuma naye mwanamume anaenda kumrithisha mwanamke mwingine. Kwa hiyo inatuumiza. Ndio.
Mama, unamiliki nyumba 8 lakini mwanaume anataka ziandikwe majina yote.
Namiliki nyumba 8, anataka nyumba zote, hata kiwanja nikinunua mimi tuandike Mr and Mrs. Kiwanja akinunua yeye kiandikwe Mr peke yake. Na hapo ndo nashindwa kuelewa kwamba je, sisi haturuhusiwi kumiliki kama wanawake? Kwa hiyo kama wanawake tusimamiwe na serikali tunapolilia kwamba na sisi tuna haki ya kumiliki. Tunapopeleka mashtaka hata mahakamani watu waangalie kwamba na sisi tunahitaji kumiliki. Ndio.
Pole sana mama kwa janga hili.
Asante, ni kawaida, ndo tunapita leo, tuko kwenye sherehe ya wanawake. Tunaamini mambo mengi yataongelewa huko, tutapata haki zetu tu kama wanawake. Ndio.
Kwa haya mambo ambayo umekuwa ukikumbana nayo, je, ndoa yako mama ina furaha kweli?
Ndoa imekufa, inasubiri talaka tu.
Kwa hiyo mpaka tunapozungumza hapa na zile changamoto ambazo unakumbana nazo zimepelekea mpaka ndoa kuvunjika.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyie, watoto wangu watatu wamemaliza university. Nimewasomesha mwenyewe, nimekaa nao mwenyewe, nimetelekezwa miaka 8. Nimewalea watoto wangu, lakini katika kukwama kuwasomesha nilikata kipande cha ardhi nilichouza nilichonunua mwenyewe, amenipeleka mahakamani. Baraza la serikali ya mtaa limesuluhisha, imeshindikana. Baraza la kata wamemwambia baba, unakoenda utakutana na moto mbaya, amegoma. Saizi anaenda mahakamani. Nasubiria kama haki ya mwanamke ipo, naenda kuipata. Ndio.
Tangu mwachane na mzee wetu, ni muda gani sasa?
Sasa hivi ni miaka 9 toka tumetengana na watoto 5.
Miaka 9 ametengana na mume wako, ni miaka 9 sasa hivi.
Miaka 9 sasa hivi, lakini ndo amerudi akiwa amemaliza mafao yote, anakuja kunisumbua kwenye haki zangu zingine ambazo nilichuma naye yeye, ambazo aliziacha wakati anamiliki pesa, lakini ameishiwa pesa, anarudi kuja kuzifata.
Kwa hiyo amekuja kumaliza uzee, mmaliza wote uzee sasa.
Hajaja vizuri, amekuja moja kwa moja kunifanyia fujo kwenye mji wangu, na amemwambia sikanyage kwenye mji wangu, huenda tukauana. Si unajua wanawake sasa hivi tunauawa ndani. Huenda nikajikuta nimemkubalia miaka 9 tuliyopotezana, akaja na nia mbaya. Kwa sababu mimi niko vizuri, najitambua, napiga kazi, ninaweza kulea watoto wangu, wanakula na wanasoma.
Kwa hiyo umempokea ama umemkataa?
Hapana, mimi siwezi kumpokea miaka mingi sana tuliyotengana. Ni miaka mingi, kwa hiyo ina maana mimi nitaendelea kuishi na watoto wangu. Yeye yuko huko tayari ana mke mwingine, ana watoto wengine huko ameshazaa huko tayari.
Baada ya kuachana takriban miaka 9 sasa wewe na mume wako, ulikaa ukatafakari ukaingiza mwanaume mwingine ndani ama ukakaa peke yako wewe na familia?
Kwanza mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Sistahili kuolewa mara mbili. Si unaona nina pete? Nina pete hii, mimi sivui pete kwa sababu mimi sio mzinzi. Mimi nimeolewa, nimeokoka. Kwa hiyo namkubali Yesu ni Bwana Mungu wangu wa pili, yaani ndo mlezi wangu mpaka sasa hivi. Ndo mume wangu sasa hivi. Ananikumbatia na watoto wangu wameokoka. Kwa hiyo si tuko vizuri.
Sasa mtazamaji, ni kwamba tupo maeneo ya Mlimani City hapa jijini Dar es Salaam. Tufahamu kwamba leo ni siku muhimu kabisa ya wanawake, na bahati nzuri tumekutana na mama hapa ambaye takriban miaka 9 aliachana na mume wake, na sasa hivi mume wake anaamua kurudi. Amekaa huko miaka 9 yote na mafao yote yameisha, na mama amefunguka hapa vitu vingi kwamba amekataa kumpokea mume wake.
Miaka 9 nataka kurejea kuja kumalizia uzee sasa.
Hatuwezi kumalizia uzee kwa njia hiyo. Tayari ana kizazi kingine, alafu anatumikia bwana mwingine, hawezi kurudi hapa ili mimi tena nimpokee, sio rahisi. Ila mimi nitaendelea na maisha yangu ili niweze kulea watoto wangu na wajukuu wangu, kwa sababu tayari ameshachafua ndoa. Na ukikaa ukijua ndani ya ukeweza kuna ushirikina. Mimi siwezi kuanza kupiga magoti kuombea nguvu za giza zitoke za ndoa. Sasa hivi naombea baraka kwa watoto wangu.
Sawa sawa. Nashukuru sana mama. Labda neno lipi ambalo ungependa kumwambia makamu wa rais ama Rais Magufuli wa awamu ya 5, kwa sababu rais wetu ni rais wa wanyonge. Labda neno lako la mwisho kuhusu swala hili kwa Mheshimiwa Rais.
Mimi nasema hivi, Rais popote ulipo, John Pombe Magufuli, najua unawajadili sana wanawake kuwawezesha, unajadili sana wanawake kupata haki zao. Pombe Magufuli, naomba uniangalie mimi mama ambaye ninajitambua, ninajua kutafuta pesa, ninajua kupambana na maisha haya ambayo wengine wanasema ni magumu, lakini mimi nayaweza. Nimelea watoto, mtoto wangu wa kwanza ni injinia, wa pili ni mfamasia, wa tatu ni mfamasia, wa nne yuko shule ya vipaji, yuko Ifunda Teki, wa tano nasomesha mwenyewe English medium, milioni 2 nalipa kama mwanamke. Naomba popote ulipo rais, nipiganie nipate haki zangu kwa huyu baba ambaye nimejenga naye nyumba 9, lakini hizo nyumba nataka yeye ndo azishikilie na mke mwingine ambaye alishamuoa huko miaka 9 iliyopita, anarudi kwangu ananipa amri kwamba mimi nyumba zote azishikilie yeye, mimi niwe nimeomba matumizi. Sasa hicho kitu kisheria sijui kama kipo. Mimi naomba 50 nizipate na yeye apate 50 zake na mimi 50 zangu. Kila mtu aendelee na maisha yake, kwa sababu nilianza naye na kitanda kimoja, hatuna kitu chochote mpaka tumefikia kuvuna nyumba 9. Ninachoongea ni kweli, tuna nyumba 9, Mwanza nyumba 3, Shinyanga nyumba 4, Dar es Salaam nyumba 1.
Pole sana mama kwa huu mkasa ambao unapitia.
Asante.
Mtazamaji, na wewe ni nafasi yako, unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kuhusu kitu ambacho mwanamama amefunguka hapa. Bila shaka wako wamama wengi ambao wanakumbana na changamoto kama hizi. Bila shaka mama atakutafuta kwa siku nyingine tuweze kuzungumza mambo mengi sana.
Asante, ninashukuru. Sauti mfikie Magufuli.
Unaweza kutaja namba yako ya simu, labda watu wengi wanatamani kuja kukusapoti na kukusikiliza kuhusu jambo hili.
Nitashukuru kama wapo wanasheria, kwa sababu sina pesa ya kumweka mwanasheria. Mpaka sasa hivi mume wangu ananishtaki kwa kuuza kiwanja, kusomesha watoto watatu, wamemaliza chuo kikuu. Ananishtaki nimekata kiwanja changu mwenyewe nilichonunua, nimeuza hapa Dar es Salaam, nikamalizia watoto wangu hao watatu kusoma. Ananishtaki kwamba mimi hicho kiwanja nirudishe na pesa nimetumia kwa ajili ya kusomesha watoto wake. Sina mtoto mwingine wa nje ya ndoa, na watoto watano na huyo baba mmoja. Amemaliza mafao sio chini ya milioni 150 alizopata mgodini, anakuja kunifanyia fujo nyumbani kwangu.